Invite katika madhabahu haya na kukubali kunipatia pulpit yako ili nikaweza kunena na watu wa Bwana. Kwa hivyo Bwana kubariki sana na kuendelee kukuneemesha. Familia yangu wameombwa wasimame wasalimiane.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther na nimeokoka, nampenda Bwana, na kitu ambacho naweza taka kuacha nayo ni verse ya Mika 7:7 na inasema, "As for me, I'm not giving up. I'm sticking around to see what God will do. I'm waiting on him. I know he'll listen. I'm counting on him to make things right." Mbarikiwe.
Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Geoffrey Gashugu na nimeokoka.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jerry na nimeokoka.
Amen. Bwana wabariki sana kwa kutii na watendee mema. Wacha niseme ya kwamba nimehisi uwepo wa Bwana mahali hapa tangia nilipokuwa nikipark hapa nyuma, nikasikia huku kuna roho wa Bwana. Nilipoingia nikaingia nikasikia roho wa Bwana anatawala madhabahu haya. Kwa hivyo mimi najisikia niko home. Ndiposa niliposema wageni wasimame, John, mimi siwezi simama kwa sababu nikiwa mahali hapa niko nyumbani na niko nyumbani kwa baba yangu, na mtu akiwa nyumbani kwa baba yake anasikianga ako comfortable na anaweza serve as long as anafanya vile Bwana anapenda. Kwa hivyo nyinyi wote kama vile pastor anasema, pia mimi ninawapenda. Tunakutananga na wengine huko town na wakinisalimia ninaona roho zao zinanipenda na mimi ninawapenda, na ni wega guikaraga mwendanite ni undu wa Ngai. Praise God. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Kwa hivyo naomba ya kwamba tufungue mioyo yetu ili tukaweza kusikia wasia wa Bwana. Tufungue mioyo yetu, tukubalie Bwana aingie ndani yetu. Tuseme ya kwamba moyo utatamani, then matendo tutatenda. Biblia inasema aje katika kitabu cha Joshua 3? Early in the morning, Joshua and all the Israelites set out from Shittim and went to the Jordan, where they camped before crossing over. Praise God. Ilikuwa asubuhi na mapema. Joshua na wana wa Israeli walikuwa wameamka mapema, na Biblia inasema ya kwamba